Amekuja na plan tofauti, tumeweza kuona nafasi ya viungo wengi wakiweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi. Tumeona wakicheza takriban viungo wanne katika kikosi chako cha kwanza. Yalikuwa ni mabadiliko ya aina gani kutokana na mchezo ambao umepita Copco kuelekea katika mechi ya Mbeya City?
Tulikuwa na mechi ya away, kwa hiyo mechi ya away tulikuwa na game approach yetu ya kucheza mechi ya away. Kwa hiyo ndio maana tukajaza viungo wengi ili tujaribu ku maintain eneo la katikati, kupunguza mashambulizi na sisi tuweze kuwashambulia inavyotokea.
Bao ambalo limefungwa kidogo ni inaonekana kama ni mistake ya mlinda mlango kwa upande wako. Kwako kama kocha unaizungumzaje?
Mpira ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Mshambuliaji kapiga, kipa kaenda off miss, off, hakuwa kwenye position nzuri, hakuwa kwenye position nzuri, tumefungwa goli, nakubali. Kwa hiyo mchezo wa makosa, kwa hiyo siwezi kumlaumu golikipa wangu, limetokea. Limetokea, hata tukisema tumlaumu haiwezekani. Limeshatokea, tunaangalia kuna kurekebisha ili tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo unaokuja.
Picha pia imeonekana mmemiliki sana mpira kwa asilimia kubwa sana katika mchezo, lakini kutengeneza nafasi imekuwa ni shida kwa Mwamakula na Faraji Kilaza. Kwa upande wako unaweza kuzungumzaje kiutaalamu?
Nafasi tumetengeneza kama umeona, lakini twende tuli nyuma, maamuzi hayakuwa vizuri. Mimi sipendi kuzungumzia maamuzi, lakini kwa situation kama hii wachezaji sometimes unawatoa mchezoni, sawa. Tuchezeshe mpira tu, mtu akifungwa afungwe, lakini sio unalazimisha mtu afungwe. Anafanya makosa. Alafu sisi binadamu kufanya makosa kubali, lakini unakuja ushauriwa, kunaambiwa unakuwa mkali kama nini. Hatuwezi kufika namna hii.
NBC Championship League 2023-2024.